Shukuru wewe ambaye unaendelea kusubscribe channel yetu ili kupata habari mbalimbali. Mkurugenzi wa shule za St Marcus zilizopo Iwambi jijini Mbeya, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Songwe, Mheshimiwa Philip Mulugo, amewashukuru wote ambao wamekuwa daraja katika kuhakikisha anapata wanafunzi wa kutosha katika shule zake. Ametoa shukrani hizo wakati alipokutana na baadhi ya marafiki wa St Marcus ambapo aliandaa chakula cha jioni, lengo ikiwa ni kuendeleza umoja na ushirikiano.
Ndio mnaoniletea na wale watoto pale, mnatupigia simu, ada shilingi ngapi? Nimepata watoto wanne, nimepata watoto watano. Sasa kwa sababu mmetufikisha hapa na tunafanya vizuri, mwaka juzi tukaamua kuanzisha kidato cha tano. Mwaka juzi, mwaka jana wamesoma kidato cha tano, mpaka mwaka huu wako kidato cha sita. Na ndoo wanakwenda kumaliza, wanaanza mitihani tarehe 9 mwezi ujao. Wana wiki tatu tu wataanza mitihani. Sasa tukasema kwa vile tumeshawekeza na upande wa A level, basi niwaite mimi leo kuwashukuru pale mliponifikisha kuanzia mwaka 2014 mpaka leo. Shule yangu imekuwa kubwa mjini hapa, lakini ni kwa ajili yenu. Niwape nini? Nikasema niwape nini? Sina cha kuwapa. Kuwaita mmoja mmoja hivi, chukua shilingi 10,000 hivi sitaweza, sina. Lakini Mungu ndiye anayeweza kujua. Nikasema niwaite jioni ya leo. Nimeacha vikao vya bunge na kwenda weekend, nikasema nije tuonane hata kwa sura, kusalimiana, hata kushikana mikono, kwamba asanteni sana, asanteni sana, nawapenda, asanteni sana, na endeleeni kunishika mkono hapa mjini. Nawapenda sana. Endeleeni kuniletea watoto tuwafundishe. Tunao walimu wazuri na ushahidi upo. Na leo nitawagawia matokeo ya baraza la mitihani shule za msingi na sekondari. Wale wanaomaliza darasa la saba ufaulu wao tunashika paka namba nzuri sana kimkoa na kitaifa. Mwaka 2016 wakati ndo tumetoa form 4 ya kwanza, shule yetu ilikuwa ya 10 kitaifa katika shule 3457. Si jambo dogo. Tuliendelea hivyo, tunaendelea hivyo. Miaka iliyokuwa inaendelea kufuata hata kimkoa tumekuwa shule ya pili, ya tatu, ya nne, ya pili, ya tatu, ya nne. Maana nikisema ya kwanza hapa yupo baba letu hapa mjini anaitwa St Francis, ni ngumu kidogo kumkamata yule mama yule. Lakini angalau tunakuwa wa pili, wa tatu, wa nne. Tunawashukuru sana maafisa elimu wa wilaya, maafisa elimu mkoa, wanatupa ushirikiano mkubwa sana namna ya kuendesha shule zetu. Sisi tunanunua vitabu vile ambavyo Wizara ya Elimu inataka, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwalimu na nimekuwa naibu waziri. Kwa hiyo najua ninunue kitabu gani, nimwajiri mwalimu wa namna gani aweze kufundisha vizuri. Najua namna ya kuwapanga walimu, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, mpaka watoto wenu waende vizuri. Na ushahidi mnao wenyewe. Ukija na mtoto pale ni mbumbumbu, lakini baada ya miaka miwili mtoto anaongea Kiingereza vizuri sana na anafaulu mitihani. Hata mwaka huu kidato cha sita ambao ndio wanakwenda kumaliza, ndio tumeanza hivyo, lakini bado kwenye mitihani ya majaribio ya mkoa wa Mbeya mzima tumekuwa namba 1. Kwa hiyo ni namna gani tunakwenda. Lakini wiki mbili zimepita tumefanya mitihani ya kanda mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya, Iringa, Rukwa na Katavi. Shule binafsi zote tumefanya mitihani ya kidato cha sita kama moko. Tumeshika nafasi ya pili.
Mheshimiwa Mulugo pia hapa anatangaza ofa.
Ukimleta mtoto mmoja unapata 80, ukileta wawili 160,000, ukileta watatu 200,000 na ngapi? Na 40. Ukifikisha 10 unakuwa umeshavuka green line. Green line maana yake unakuwa umeshakuwa mdau mkubwa wa St. Marcus, maana yake tayari wewe umeshaingia chumbani kabisa. Kwa hiyo utapewa zile 10 mara 10 mara 80 ni ngapi? Utapewa 800,000 keshi, alafu utaambiwa tafuta mtoto aidha wa kwako, wa shangazi yako, wa mjomba, unayeona yeye wewe. Kama atakuwa ni kidato cha kwanza, maana yake atasoma kidato cha kwanza bure mpaka form 4.
Dr. Vincent Anney, mkuu wa wilaya ya Rungwe, alikuwa na haya.
St. Marcus sisi tunawapongeza. Na juzi tulikuwa tunapitia shule bora za mkoa wa Mbeya. Hizi St. Marcus ndio mkoa mnatumiza Rungwe kule. Na mimi nikasema nije nijifunze kuna nini.
Ili tunafanya tathmini mwakani ya matokeo ya kidato cha kwanza, darasa la saba na kadhalika, kule kwetu Rungwe tuongoze hii Mbeya, na tunaweza kwa sababu elimu ilianzaga kule.
Naibu Meya jiji la Mbeya Bi Agnes Mangasila akiwa ni miongoni mwa waliokuwa wageni siku hiyo, naye alipita na haya.
Nashukuru sana, muendelee kuwa na moyo huo huo. Tuna imani kabisa kuanzia kesho sisi tuliopo hapa ndani tutaenda kuchakarika. Mimi nikiwa mmojawapo, shangazi yangu hiyo 800,000 naitamani sana hiyo. Kwa hiyo nikuahidi nitaenda kuchakarika ili niweze kuleta watoto, kwa sababu najua nikiwaleta St. Marcus wako mahali salama. Hongera sana kwa jitihada za uendeshaji wa shule hizo, wewe pamoja na uongozi mzima wa shule za St. Marcus pamoja na walimu na watumishi wote. Tuna imani kwamba umoja wenu ndio unaofanya shule hizo kuwa na mafanikio. Hivyo endeleeni kuwa na umoja na mshikamano huo huo wa kujaliana na kuthaminiana, na ndipo mafanikio tutaendelea kuyaona siku hadi.